Shalom, shalom watu wa Mungu, ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana wa majeshi, Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia ishara tano hizi. Unapozijua au unapoziona, lazima uelewe kwa haraka kwamba Mungu anazungumza na wewe kwa nguvu, ila unaziba masikio. Ukiona ishara hizi, jua Mungu anazungumza na wewe kwa sauti kubwa sana, lakini haumsikilizi. Ukisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono. Usingizi unapotujia, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Sasa ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza ni ndoto unakimbizwa na ndugu yako au mtumishi au rafiki na anataka kukudhuru. Aidha anakudhuru au unasaidiwa na mtu au na kitu au unakimbia unamwacha. Hii Mungu anakuonesha kwamba akiwa anakudhuru, ina maana yule mtu amefanikiwa kufanya jambo baya kwenye maisha yako. Lakini ukiona unasaidiwa unamkimbia, ina maana Mungu amekusaidia, ametuma malaika wake mikononi mwake wamekuchukua ili mguu wako usije ukaanguka. Lakini ukiona umemwacha, ina maana Mungu amekutia nguvu na atakutia nguvu, utaweza kushinda ile vita. Lakini unachotakiwa kujua, huyo mtu si mtu sahihi. Hata kama ni kanisa unasalia, hata kama ni mtumishi unajuana naye, unatoa zako sadaka huko au unaombea huko, ni kuelewa na kujua kwamba Mungu anakuonya juu ya wale watu. Sasa hutakiwi kuwachukia, ila unatakiwa uwe nao mbali na uweke mipaka kwenye maisha yako, na kama ni madhabahu ondoka, kama ni ndugu uwe tayari kuweka mipaka, kwa sababu muda wote hawa watu wanaweza kukufanyia ubaya na kukuangamiza. Lakini ndoto ya pili, unashangaa unakula samaki. Kula samaki ni ishara ya baraka za Mungu na kuongezeka. Ndio maana tunaona wanafunzi wa Yesu alipoenda akawauliza, je, mna kitoweo? Petro akasema hapana. Akasema nenda mtwike nyavu zenu kilindini. Walivyomaliza wakaweza kupata samaki wengi, na tunaona Yesu mwenyewe anawaambia leta baadhi ya samaki mliovua, alafu akawatengenezea kitoweo. Lakini pia tunaona mara mbili zote Yesu akigeuza mikate amini samaki, na wakawa wengi, watu wakala na kusaza. Kwa hiyo ukiona samaki kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anawatumia kama baraka za Mungu, kwa sababu asilimia kubwa ya injili ya Kristo ilizunguka kwenye masuala hayo ya samaki, mto. Lakini pia hata tunaona samaki anaenda anavuliwa na Petro, na humo humo ndani ya samaki anatoa shekeli ya kwenda kulipa kodi kwa ajili yake na Petro. Lakini tatu ni ndoto unaona magari mengi makubwa yako mbele yako. Je, unaona magari gani? Ukiona magari meupe, jua ni hatima ya Mungu iko mbele yako. Ukiona magari meusi, jua kuna hatari ambayo inafuatilia hatima yako. Lakini ukiona mekundu pia ni hatari. Lakini pia ukiona gari lako labda linaungua moto, jua moja kwa moja kuna hali ya hatari inakuja kutokea kwenye hatima yako. Lakini ukiona gari lako linapata ajali, huenda safari yako ya maisha itakumbana na misukosuko ambayo inaweza kuja kukuletea kifo au magonjwa au maumivu. Lakini ukiona gari lako hauliendeshi wewe, linaendeshwa na mtu mwingine, jua kuna watu wanaendesha maisha yako, watu umewaachilia maisha yako wanaendesha, aidha kupitia ushauri, kupitia maono yako, ina maana amechukuliwa na watu wengine. Lakini ukiona gari lako linaibiwa, ina maana hatima yako au kusudi lako ina maana linaibiwa au litaharibiwa, na wewe utakosa maisha. Kuna watu wanafanya au wanakutendea kwa akili. Lakini ndoto ya nne, unapoona ndoto unafufua mtu au unamwombea mtu au unahubiri, jua Mungu ameweka neema na hekima na maarifa ya kufundisha neno lake, ili uweze kukaa, kujua, kuelewa na kufahamu kwamba kuna wito ndani yako ambao Mungu anataka akutumie ili ufanye mapenzi yake ya kuwaelekeza watu wengi kwake na kuweza kuwafungua watu. Ukifuatilia vizuri kwenye kile kitabu cha Mathayo 10:1 tunaona Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 akawapa mamlaka ya kufukuza pepo na kuponya magonjwa ya kila aina. Lakini pia tunaona kwenye kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 10:38 tunaona Bwana Yesu mwenyewe anafanya kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu anachokifanya ni kitu gani? Tunaona Mungu anampaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akienda akiziharibu kazi zote za Ibilisi, akiponya magonjwa ya kila aina na udhaifu. Na tunaona Yesu hayo mamlaka Bwana wetu ametupa. Soma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 12, amesema yeyote atakayeniamini hizi kazi nizifanyazo na yeye atafanya na kubwa zaidi, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Lakini pia ukiangalia ndoto ya tano ni ndoto unashangaa, unaona rafiki ana kukatili ndotoni. Ukiona rafiki anakukatili ndotoni au anakunyoa nywele, anakuibia kitu, begi au chochote, au ndugu anakuibia chochote, au mtumishi anaiba chochote kwenye maisha yako, iwe ni nguo, ziwe ni nywele zako, iwe ni begi lako, au iwe ni gari lako, au ni kitu chako chochote, ni mayai yako, basi jua huyo si mtu sahihi uliyemweka kwenye maisha yako. Ina maana ataiba, ataharibu na kuvunja. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:10, maandiko yanakuambia shetani ndiye anayefanya kazi hizo tatu: kuchinja au kuiba au kuharibu. Lakini kitu cha Mungu chochote kwenye ndoto, ina maana ni kile ambacho kinakupa uzima, kinakupa amani, kinakupa matokeo. Lakini ukiona Mungu anakuonesha juu ya watu na anakuonesha vitendo vichafu, vitendo vya zinaa au vitendo vya wizi au vitendo vya ubakaji au vitendo vya dhuluma au vitendo vya utapeli au vitendo visivyompendeza Mungu, basi jua hao watu si watu sahihi kwenye maisha yako, na usipokuwa makini watakudhuru, watakuharibia na hautaweza kufika popote na utakosa mwelekeo. Sasa unapoota hivyo, hakikisha unafanya haya haraka. Jitakase, jioshe na jisafishe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neno la kweli la Mungu, ukiachana na utapeli wa watumishi wa uongo. Lakini pili, unachotakiwa kuhakikisha ni kuacha dhambi na kuwa maisha matakatifu. Lakini cha nne ni kuishi maisha ya maombi kwa kunena kwa lugha na kwa kusoma neno au kwa kusimamia neno katika maombi. Lakini cha tano ni kusimamia vifungu vya Biblia vya kuvunja, kuharibu na kung'oa, kama kitabu cha Kutoka 23:23, Hesabu 23:23, Isaya 44 mstari ule wa 24 mpaka 26, lakini pia Mathayo 15:13, Yeremia 1:10, Yeremia 1:5, lakini pia kitabu kile cha Yeremia 23:29, lakini Waebrania sura ile ya 12:29, lakini Mathayo, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, lakini pia unaweza kumalizia na kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Ina maana unayasoma hayo maneno, unayasimamia, unajitamkia na unaacha kila chochote kisichompendeza Mungu. Maana dini safi isiyo na taka, Yakobo 1:27 inasema ni kwenda kuwaangalia na kuwasaidia wahitaji, yatima, wajane, watu wenye shida na taabu na maskini, lakini pia na kuacha dhambi na kuacha uchafu wa kila aina. Mimi naitwa Apostle Johannes, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.